Ni kongamano kubwa la kimataifa lililokusanya watumishi wa Mungu, mitume, wachungaji, manabii, wainjilisti, maaskofu pamoja na walimu wa neno la Mungu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kongamano hili linaletwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hii ikiwa ni siku ya tatu, kipindi cha mchana. Na hapa ni kwenye ukumbi wa Metropole jijini Arusha. Watumishi wakipokelewa kwa utaratibu maalum, wakijiandaa tayari kwa kongamano.
Ninaomba tufungue Biblia zetu sasa
I want us to open our Bibles
katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16.
in the book of Judges chapter 16.
Kuna habari ambayo inasomeka hapo,
There is a story which is being spoken about here.
na sisi kama watumishi wa Mungu tunaifahamu vizuri juu ya Samson.
And we as servants of God, we understand it very well about Samson.
Kuanzia ule mstari wa kwanza
From verse 1.
inaeleza jinsi ambavyo Samson aliondoka akaenda Gaza,
It talks about how Samson left and went to Gaza.
na huko akamwona mwanamke kahaba,
And there he was able to see a prostitute.
alafu akaingia kwake.
And he went in to spend the night with her.
Huyu bwana anamuona mwanamke ni kahaba,
This man saw a woman who was a prostitute.
akaingia kwake,
And he went inside and spent with her.
hali anajua yeye ni mnadhiri wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu,
And he knew very well that he was a Nazarite, a chosen man of God.
na amepakwa mafuta na nguvu sana.
He had been anointed of God and he was very powerful.
Kitu gani kilichomkosesha akafanya hivyo?
What caused him to go to that extent?
Ndicho ambacho tunakwenda kujikumbusha.
That's what we are going to remind ourselves.
Ndio maana Biblia inasema mstari ule wa 4,
In verse 4,
ikawa baada hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
sometime later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea,
The rulers of the Philistines went to her
wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi,
and said, "See if you can lure him into showing you the secret of his great strength,
na jinsi tutakavyoweza kumshinda tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu 100,000.
and how we can overpower him so that we may tie him up and subdue him. Each one of us will give you 1,100 shekels of silver."
100,000.
1,100.
Mistari inaendelea
The rest of the verses,
kwa sababu tunaongea na watumishi wa Mungu, tunaifahamu vizuri
because we are speaking to the servants of God, we understand it very well.
jinsi ambavyo haikuwa rahisi kumshika kwa haraka,
Because it was not easy to capture Samson in an easy way.
lakini akawa anabembelezwa.
But he continued being soothed or lured.
Hatimaye mwisho Delila,
And finally, Delilah,
kwa sababu alikuwa ametumwa,
because he had been sent,
Akafanikiwa kumkamata mnadhiri wa Mungu, mtumishi wa Mungu Samson.
He succeeded in capturing Samson, the servant of God.
Na tunaona mwisho wa Samson ulivyokuwa mbaya.
And therefore we can see the end of Samson, how it was bad.
Tunataka tujifunze maneno fulani
I want us to learn some words from here
na tahadhari.
and how we can caution ourselves.
Bwana alikuwa anaambia neno la mwisho, naomba watahadharishe watumishi wangu.
God was telling me the final word, caution the men of God.
Kwa nataka uandike namna hiyo, nenda ukajihadhari na akina Delila.
So just write a title of your message. Go and be careful with the Delilahs.
Nenda ukajihadhari na akina Delila.
Go out and be careful with the Delilahs.
Maana akina Delila
Because the Delilahs,
wameandaliwa kimaalum.
they have been prepared in a special way.
Ndio maana huyu alikuwa ni mwanamke si tu kahaba wa mtaani,
And that's why this woman was not just a mere prostitute,
lakini nyuma yake alikuwa na kundi maalum
but behind her there was another group of people
linalofanya kazi kwa makini sana kuwafuatilia watumishi wa Mungu wenye nguvu,
which was very keen to follow up men of God who are powerful.
wale ambao wamepakwa mafuta, wana nguvu ya Mungu.
Those who have been anointed of God and they have got the power of God in them.
Ndio wanafanya kila namna akina Delila kuwakamata watumishi.
So the Delilahs are seeking for such men of God to capture them.
Wale wengine watumishi tu wa kawaida hawana shida nao.
They don't have any problem with the mere servants of God or the normal servants of God.
Wanatafuta nani ana kitu ambacho kinaharibu kazi zetu.
They look for who is having something which is destroying our work.
Huyo ndio wanadili naye.
Those are the people they are dealing with.
Huyo ndio anaandaliwa kina Madelila.
Those are the people who the devil is preparing Delilahs for them.
Sasa zamani tunaona kwamba Wafilisti ndio waliotengeneza huo mpango.
In the old days, we find that the Philistines were the ones who were behind the plans.
Alafu wakamwandaa mtu mmoja Delila,
And so they prepared Delilah
wakamsukumia mbele
and they caused her to go in front of them
ili awe anakutana na Samson.
so that she can be able to meet Samson.
Na lengo lake
And her purpose
wakamwambia mpeleleze asili ya nguvu zake.
was that she should go and search and know the secret of her strength.
Watumishi wa Mungu tunaelewa sisi wazi
Servants of God, we understand very well
jinsi ambavyo Samson alivyoitwa na Mungu tangu akiwa tumboni,
the way Samson had been called by God even before he was born.
na baada ya kuzaliwa na kazi alizoanza kuzifanya
And even before he was, after being born, the work that he was doing.
akawa tegemeo kwa Wanaisraeli
He was depended upon by the Israelites for a long time.
kwa muda mrefu, na akiharibu kazi za adui kupitia Wafilisti.
And he was destroying the works of the enemy, even to the Philistines.
Na kwa sababu hiyo,
And because of that reason,
ina maana anapowaambia wakuu wa Wafilisti wanasema mpeleleze asili ya nguvu zake,
we find that when Delilah is being told that you go and search and know the secret of his strength.
na maana walishampeleleza muda mrefu wameshindwa.
It means that they had been searching to know the secret, but they did not succeed.
Kila wanapojaribu hivi wanaona hawamwezi.
Every time they try one way, they feel like they are defeated. They cannot continue.
Moja ya mlango wa kuzimu
One of the gates of hell,
ni mlango unaoitwa wa kina Delila.
it's the gate that is called the Delilah's gate.
Ni idara maalum sana
It's a department which is special,
ambayo wanagharimiwa gharama kubwa,
of which they pay a lot of cost, and they are paid.
wanalipwa, wako tayari kumfuatilia mtumishi kwa gharama yoyote
They are able to follow up a servant of God by all means
mpaka waharibu kile Mungu alichokiweka ndani yake.
until they destroy everything that God has put within his heart.
Na wakisha kiharibu,
And after destroying it,
wao wanapewa faida kubwa, wanalipwa faida kubwa,
they are paid a lot.
alafu hawana kazi na wewe tena, wanahama.
And after that, they shift to another person. They don't have anything to bother with you anymore.
Wakati Mungu ananifundisha haya,
And when God was teaching me this thing,
leo kuna mtandao wa Freemason.
today we have the Freemason online.
Dunia sasa, kama ilivyokuwa kwa kina Wafilisti,
In this world, as it was there during the Philistines' time,
kuna kikundi mojawapo kinachotoka kuzimu
we have a group from hell.
ambacho kinaitwa Freemason duniani,
We call it the Freemason.
na malengo yao
And their target
Ambao wanaamini
What they believe in, they want to reign in the world.
wanataka kutawala dunia na wametikisa sana.
And they have been shaking the world.
Na kwa sababu tunashindana katika ulimwengu wa roho,
And because we are fighting against the spiritual powers,
na mambo hayo Mungu ameniruhusu nitahadharisha watumishi wake.
and these things God has caused me so that I can caution you.
Naamini Mungu ananifunika, hakuna kinachotokea.
I believe that God has covered me and I will not receive any attacks.
Ni kikundi maalum,
It's a special group,
hawaonekani kwa macho ya damu na nyama.
and you cannot see them physically.
Kibinadamu anaweza akawa mtu unayemfahamu,
Physically, it might be a person that you know, but you cannot know that this person belongs to the Freemason.
lakini huwezi kujua kama ni Freemason. Ni idara maalum ambayo ni moja ya mlango wa kuzimu.
It is a department which is a gate of hell.
Wanafanya kazi zao kwa maelekezo ya hali ya juu sana.
They work with a lot of instructions.
Wako makini kuliko kanisa.
They are very keen, even more than the churches.
Siri yao ni kubwa kuliko tunavyofikiri.
Their secrets are very high, more than you can think.
Na kazi yao kubwa,
And their main job,
wana madelila wao
they have their Delilahs.
ambao wameteuliwa, watu wazuri.
People have been chosen, good people.
Wanadili na wanawake wazuri.
And they deal with good women.
Hawataki kuzoeleka.
They don't want to get used to them.
Wanafichwa mahali.
They are hidden somewhere.
Na kazi yao ni watu wanaopokea nguvu za kuzimu
And their work, they receive the power of hell,
na wanapewa maelekezo maalum.
and they are given special directions.
Wao hawaji kama hapa.
Then they don't come in such a place like here.
Wao wanakufuatilia kwenye kituo chako cha huduma.
Then they are going to follow you to your church where you come from.
Ikiwa una neema ya kuombea watu,
If you have the grace to pray to people,
ujue wazi watakuja.
not very well they will come.
Kama una muda wa kukaa mbele za Mungu,
If you don't have enough time to pray before God,
kuna vitu vichache nitakwambia ndio watakao kumaliza navyo.
there are few things I'm going to tell you which they are going to use to finish you up.
Na wakikumaliza,
And when they finish you up,
hata ukijaribu kuwafuata hawakutaki.
even if you follow them up, they don't want you.
Wako kazini.
They are busy in their work.
Wanatafuta mtumishi mwenye nguvu ya Mungu.
They are seeking for a servant of God who has got the power of God in him.
Umenisikia kitu nimesema?
Have you heard me?
Sijasema wanatafuta watumishi matajiri, wanatafuta watumishi wenye nguvu ya Mungu.
They are not seeking for rich servants of God. They are seeking for a servant of God who has got the power of God.
Maana wanaharibu vitu vingi vya kwao.
Because you're destroying a lot of things which belongs to them.
Wanachofanya
What they do,
mahali popote ulipo,
wherever you are,
ikiwa watu wanaenda wanapata msaada kwako,
if people are coming and they are coming for help and they get,
haijalishi umefikia kiwango gani.
it doesn't matter how far you have come.
Inawezekana bado huna hata nyumba,
Probably you don't even have a structure,
lakini una nguvu ya Mungu.
but you have the anointing of God.
Inawezekana umeinuliwa kiasi fulani,
Probably you have been lifted in one way or another,
lakini una nguvu ya kuwasaidia watu wa Mungu.
but you have the power to help the men of God.
Hao watu watapangwa kuja kwako.
These people, they will come to you.
Lengo lake
His target,
waharibu kile ulichopewa.
to destroy what you have been given.
Jihadhari na madelila.
Take care of the Delilahs.
Kila mahali wako.
Everywhere, they are everywhere.
Maana ni kundi la Freemason liko duniani kote.
Because this is a group of the Freemason and they are everywhere in the world.
Watumishi wengi sasa mnaelewa.
Many servants of God, we understand.
Zamani ilikuwa ni siri sana.
During the old days, it was a secret.
Lakini sasa hivi unaweza ukaona hata na majengo yao na sehemu zao.
But nowadays, even their buildings are just open and written.
Lakini wanakutana saa ngapi, muda gani?
But what time they come to you,
Hiyo bado inabaki ni siri kubwa.
that one is a big secret.
Wangapi wananielewa?
How many people can understand?
Mungu anapotahadharisha watumishi wake,
When God is warning the church,
uwe makini na haya ninayoongea.
be careful with what I'm speaking.
Kazi yao ni kutafuta watumishi wa Mungu wenye nguvu.
Their work, they are looking for the men of God who are anointed.
Haleluya.
Amen.
Mbinu wanazotumia,
Some of the devices or the plans or the ways they are using,
wameenea maeneo yote.
they are everywhere.
Kuna watumishi ambao wameinuliwa viwango vya juu zaidi.
They are servants of God who have been lifted on high positions.
Wanaweza wakakaa mahotelini wanaposafiri,
They can stay in hotels when you're traveling.
wakijua yuko pale,
When they know that you're in a hotel,
wanajipanga namna yoyote
they plan themselves in one way,
kwa unyenyekevu mkubwa.
in a way of humility.
Wanakwenda kama wahitaji,
And they go as if they've got a need.
wanakwenda kama watu ambao wamejua huyu mtumishi anasaidia watu sana.
And they pretend as if they know this Man of God is really helping people.
Iwe ni kanisani,
It might be in the church, or probably they will come as people who are needy.
watakuja kama wahitaji. Wana roho ya baba yao na ambayo ni ya uongo.
And they cover themselves with that lying spirit as their father.
Watakuja ukimwangalia ni mstaarabu,
When they come to you, you will think this person is very good.
ni wanawake smart.
There are women who are very beautiful.
Na ukimwangalia unasema huyu kumbe ana nafasi fulani mahali
And you might think that this woman has got a position somewhere.
ambayo anakuvuta ili umhudumie haraka, unaona ni mtu wa nafasi yake.
And he attracts you and you feel like this person deserves respect and you feel like you want to minister to her immediately.
Na atapokuja atajifanya na matatizo makubwa sana.
When they come, she's going to pretend that she's got a lot of problems.
Na atakwambia nimeambiwa na mtu fulani, ni hata nimemsahau jina, au na mtu fulani, jamani nisaidie, umesaidia watu wengi.
And she will come pretending that I've been told by somebody, I've heard that you really helped so many people.
Anatafuta lugha ambayo itakupumbaza wewe, wala rohoni mwako usikae katika roho.
She is looking for a language which is going to cover you up so that your understanding is covered. You will not understand well.
Anakufunika kwa kuonyesha wewe una majibu ya watu,
She covers you by showing you that you have got the answers for everybody,
jibu ambalo ni kweli.
of which it is true.
Kwa hiyo anakuonyesha kiwango chako, wewe ni mtu hatari ambao ni kweli.
She shows you your position that for sure it is true.
Namkumbuka yule mwanamke kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16 juu ya Paulo na Sila,
You remember that woman in the book of Acts who was talking about Paul and Silas?
ambaye alikuwa kila siku anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai wakihubiri mambo ya wokovu.
Every day she was moving and telling others that these are men of God. They are speaking about the salvation of God.
Kwa hiyo kama wamesimama hapo unajisikia vizuri, maana unatangazwa na watu wa Mungu.
And so if you are there, you feel good because you're being announced by men of God.
Hapo kuna neno lolote ambalo linakufanya ujiulize maswali?
Is there anything that can cause you to ask yourself a question?
Ukimuuliza umejuaje, asema habari zako zimeenea, wewe ni mtumishi wa Mungu.
If you ask, how did you know? Then she will tell you, I've heard your news. They are all over.
Anaonyesha unyenyekevu wa ndani.
And she shows a lot of humility from within.
Lakini
But
utawafanyia huduma,
you will minister unto her.
na akitoka hapo
When she moves from there,
anaenda kutafuta mbinu nyingine.
she will go looking for something outside.
Anaweza akachukua namba yako ya simu,
She might take even your phone number.
anaweza kuja siku nyingine ya huduma,
She can come again during the ministerial time.
lakini atatafuta ukaribu na wewe haraka.
But she will look to be closer to you again.
Ukitaka kwa nini? Anasema nataka nimshuhudie siku ile aliponiombea tayari, yani no.
She will come too close to you, pretending that, oh, I want to give him a testimony.
Mtumishi wa Mungu, nimepona, nimepona,
Servant of God, I've been healed.
nimepona mtumishi wa Mungu.
I've been healed. Servant of God, I've been healed.
Na wewe kwa sababu ukai rohoni
And because you don't stay in the spirit,
unainua mabega hapa kama sumbe,
you start being proud again.
na kwa sababu anaonekana nafasi,
And because she looks to be in a good position,
unampa una ukaribu wa kuongea naye.
so you invite her close to you so that she can talk to you.
Nataka nije hata nyumbani,
I also want to visit you where you live.
jinsi ambavyo umenitendea, nataka nije nyumbani tu.
The way you have ministered unto me, I just want to visit you at your home.
Kuna kitu Bwana ananisukuma nije kwako.
There is something that God is leading me to do, to come to your house.
Wewe bado unazubaa, hutaki kukaa rohoni.
And man of God, you are still wondering. You are not in the spirit. You cannot perceive what is happening.
Ukimwangalia alivyokaa na sangine amekuja na kagari kake,
When you look at how she looks like, and maybe she has come with her vehicle,
unajua huyu haji mikono mitupu.
you say, yes, this is the miracle.
Washirika wako ambao wamekaa nao mwaka mzima huonyeshi nyumbani, lakini huyo kwanza unamuonyesha nyumbani.
You are members of the church, they don't know where you live. But this one who is new, you go and show her where you live.
Nakwambia, unaambia saa ngapi nije? Wewe sema tu muda wowote nakuja, mradi nikupate wewe.
At what time are you coming? Any time, so long as I'm going to meet you, man of God.
Hata kama na wazee wako wa kanisa, watumishi wako hapo, naambia hebu sogeni, naongea na mshirika hapa.
Even if I have the elder of the church, I'll tell them, sit, stay aside. I want to speak to this new member.
Kwa sababu uhitaji nayo tunayo, mzee asije kaona naletewa nini, hebu kaa pembeni.
Because we have so many needs, and I don't want the elder of the church to know what she has brought for me.
Utakwenda nyumbani,
And when she goes to your home,
utamngojea kwa shauku,
you are going to wait for her with a lot of eagerness.
badala kumlilia Mungu kwa shauku.
Instead of crying before God with a lot, you're going to wait for her with a lot of eagerness.
utamngojea kwa shauku. Atarudi kwa Wafilisti wake,
She will go back to the Philistines.
atarudi kwa idara yake.
She is going back to her department of hell.
Watamwambia amesemaje?
They are going to ask her, what did she say?
Umepeleleza kuna mlango gani wa kuingia?
Which door is it opened?
Ambia nimemwambia nitaenda nyumbani na nimemwambia nimepona. Amefurahi, anasema karibu.
Hey, let me tell you, I have told her that I'm healed, and now she has invited me to her home.
Kuna mambo mawili kati ya moja atalitumia hilo.
There are two things. In between those two things, he's going to use one.
Kwa kuwa anakuja nyumbani atakuja na mambo mawili.
Because she's coming to your home, she will come with two things.
Akiona umepungukiwa, wewe ni mtu wa shida shida wa pesa,
If she is going to realize that you don't have money, she's going to bring money from hell.
ataleta pesa. Akiona wewe ni mtu wa shida shida, huna chakula,
If she sees that you are somebody who doesn't have food,
kitaandaliwa chakula ataleta.
she is going to prepare food from hell and bring you.
Lakini kile chakula kitaandaliwa na wakuu wake
But that food, it is going to be prepared by the agents
ambao wana muunganiko wa kuzimu.
who are connected with hell.
Mojawapo watakinenea.
And they are going to speak towards that food.
Anaweza kuleta chakula chochote anachokiona,
He can bring any food you think,
lakini kimenenewa kutoka kuzimu.
but it has been spoken negatively from hell.
Ama anaweza kaleta mavazi,
Or he can bring clothes, but they have been prepared in hell.
lakini yameandaliwa kuzimu. Na kutoka hapo atakuja kwa unyenyekevu mkubwa.
And after that, she is going to come with a lot of humility.
Anachotafuta ni moyo wako,
What she's looking for is your heart.
kwa kuwa una nguvu ya Mungu.
Because you have the anointing of God.
Utakapofika hawana maneno mengi.
And when she comes, they don't have many words.
Kwa hiyo atakupa chakula.
So, she will give you the food.
Mlengwa ni wewe,
You are the target.
na kama ni chakula utaenda kula.
And if it is food, you will start eating.
Mara utakapokula hicho chakula,
And you start eating the food,
ghafla maono yako yanakata kwenye ulimwengu wa roho.
your vision gets scattered in the spiritual.
Baada ya muda wanakukamata.
Because he has already gotten hold of you.
Hiyo ni idara ya Freemason,
Those are the departments of the Freemason.
jinsi inavyofanya kazi.
That's how they are working.
Na wakikubaliana na wewe, watakufuatilia pole pole
And they will agree with you. They are going to follow up slowly by slowly,
ili uwe moja ya genge lao.
so that you can be one of them.
Hata kama wewe ni mchungaji,
Even if you are the minister of the gospel,
watakupindua kisha wataongea nao,
they are going to change you and they will talk to you.
watakwambia kuna shida, utafanikiwa.
They will tell you, no problem, you're going to prosper.
Ukikataa basi, lakini wameharibu hiyo nguvu ya Mungu.
If you refuse, but they have already destroyed the anointing that was in you.
Ndio maana watumishi wengi wamejiunga na Freemason katika ulimwengu wa roho
That's why many pastors have joined themselves with the Freemason in the spirit, and they have left the way in such a way they were caught, or they were.
na wameacha njia kwa namna hizo walivyokamatwa. Kama ni pesa wanaletewa kutoka kuzimu.
If it is money, they were brought money from hell.
Zinaweza kawa ni pesa tu za kawaida za Kitanzania,
Probably it's money, normal money from Tanzania.
lakini zimeanointiwa kwa makusudi maalum kutoka kuzimu.
But they have been anointed for the purpose from hell to destroy you.
Kazi yake inatafuta kuharibu kile Mungu alichokupa.
They are looking to destroy what God has given you.
Wangapi wananielewa?
How many people can understand?
Wakikushindwa hilo,
And when they capture you like that,
watataka hata ufanye zinaa kwa gharama zozote.
they will cause you even to enter into fornication by all costs.
Watakuja ambao ni wazuri,
They will come very beautiful ladies.
watanyenyekea kwako,
They will humble themselves before you.
watakufanyia kila kitu
They will do everything for you.
mpaka unasema nimfanyie nini?
Until you say, what can I do for this woman?
Mtu huyu anayenisaidia namna hii nimfanyie nini mimi?
This woman has done so good to me. What should I do?
Ukimgusa naambia ndio baba,
And when you touch her, she says, oh, yes, yes, daddy.
ndio baba, ndio baba.
She breaks down. Yes, daddy. Yes, I'm ready.
Unaangalia mara mbili mbili.
And you look at her twice.
Umemwonaga kinyonga anavyoangalia?
Like the chameleon.
Mungu anasema uwe unakaa kwangu.
And God is saying, just stay in my presence.
Wako tayari kufanya zinaa na wewe kwa gharama yoyote.
They are ready to commit adultery with you at any cost.
Hata kuambia twende tukafanye zinaa,
They will not Tell you, let's go and sleep together.
Ila atakufanyia vitu ambayo moyo wako utashindwa umrudisheje shukrani.
But they will do things to you which your heart will fail to understand. What can I do for this woman?
Anapatikana wakati wote.
She can be found anytime.
Hata ukiwa mjini, ukisema tu asema niko, uko wapi baba mtumishi, uko wapi?
Even if you're in town. If you say, where are you?
Yuko tayari kuchukua hata bodaboda akakimbia akakuone.
She's very ready to take a boda boda so that she can come where you are.
Ukitaka kuachana naye akwambia hapana, peleka hata hii nyumbani utanunua chochote. Unafika anakupa 5,000 au 10,000, anakupa bunda la 200,000.
When you're parting from her, she tells you, now, take this and take home. You think you're being given 5,000 shillings, but you're given a lot of money. Maybe 200,000.
Akishaondoka
After she has left, you start counting.
unahesabu sasa, jamani, mtu ana moyo wa namna gani?
Hey, this woman is great. She's got a great heart.
La.
Wow.
Tangu nimeanza kanisa hamna mtu ambaye ananijali namna hii.
Since I started the ministry, there is nobody who has ever taken care of me like this woman.
Huyu Mungu amenipa huyu.
Hallelujah. I've received favor. God has given me a wonderful member.
Wewe humuulizi Mungu.
You are not asking God.
Wewe unataka mafanikio
You want prosperity,
ambao hujui ni Mungu anakupa au nani anakupa.
of which you don't know whether it's God giving you or it's the devil.
Kumbe Freemason kupitia Madalila, hujajua mbinu wanazozitumia kukamata moyo wa mtu.
So Freemason, through the Delilahs, You don't know the different ways they are using to capture the heart of the man of God.
Wanatafuta shida yako bado iko wapi.
They are looking for your problem, where your problem is.
Wakishaona
And after they understand it,
wako tayari wamekamata nafsi yako.
they are ready to get hold of your soul.
Takwambia
I'll tell you,
niko tayari kufanya lolote na wewe,
I'm ready to do everything with you.
maana wewe una mafuta.
Because they also have the anointing.
Na wewe ukiangalia hata mama nyumbani akiendaga huwa hapapasiki kama wao.
And as you look at them, even your wife is never ready as they are ready.
Mama umemwoa kule mjini, yeye anajuaga kupindukaga na kuamka kiroho tu.
Your wife just knows how to arise spiritually and sit.
Wewe unapigwa na zawadi asubuhi, mchana na jioni.
And now you start receiving gifts from morning to evening. You are receiving gifts.
Kumbe unahudumiwa na mafreemason.
And you don't know who is ministering to you, a Freemason.
Nyuma yao kuna mtandao mkubwa.
Behind them, there is a big network.
Wamemtanguliza Delila.
And they have released Delilah to be on the front line.
Delila yuko tayari kwenda umbatize.
Delilah is ready for you to go, you baptize her.
Delila yuko tayari kuja kwenye mkesha.
Delilah is ready even to come for the kesha.
Lakini saa yote unaona tu anarembua kwako.
But every time he's trying to look at you in a different manner. I tell you. Yeah.
Ukishakwenda kufanya naye zinaa tu, pa!
As you go and sleep with that woman, you are finished.
Kwisha. Atapotea katika mazingira ya ajabu.
She will disappear in the thin darkness.
Utamuona tena.
You will never see her again.
Amemaliza kazi yake.
She has finished her job.
Anaenda kuinuliwa juu.
And so she goes to be lifted up.
Anaenda kulipwa gharama kubwa.
She goes to be paid.
Maana ameahidiwa.
Because she has been promised.
Lakini wewe, inakuwa msiba.
But you, it becomes now a burial.
Saa hiyo nalia, hakuna mtu anakuambia lia.
You are crying, nobody is telling you now it's time to cry.
Tamuita Mungu usiku na mchana.
You will call God night and day.
Mbingu zinafunga kimya.
And there is silence in heaven.
Shetani atakuja pole pole.
The devil will come slowly
Ambie unazijua mbinu zangu?
and tell you, do you know my devices?
Ulinichezea muda gani?
You have played against me for a long time.
Nilikaa mbinguni kabla ya wewe.
I stayed in heaven before you.
Sasa wewe ulisahauje kwamba Bwana wako amekuja na anakuambia wewe unawasiliana naye ukasahau?
How did you forget that your Lord is here and has told you, continue praying to him?
Kuna nafasi mbili.
There are two opportunities.
Uje kwenye genge letu,
Either you join us,
maana wenzako naye wako wengi wako huku,
because there are other many servants who have also joined us,
ama ukatae tukufanya sadaka.
or probably you refuse and we make you a sacrifice.
Saa hiyo hata ukisema shindwa hashindwi.
That time when you say you are defeated in Jesus' name, nothing.
Atashindwaje una vya kwake?
How can he be defeated and you've got his property?
Watumishi wa Mungu, mnapokwenda jilindeni na madelila.
Servants of God, as you go back, be careful with the Delilahs.
Delila asikuharibie kile Mungu alichoweka ni cha thamani mno.
Make sure Delilah will not destroy what God has put within you. It's very valuable.
Watumishi wengi ambao waliingizwa kwenye mtandao huo
Many servants of God who have entered into that network, nowadays they have got funny diseases.
leo wana magonjwa mabaya, leo wana mateso,
Nowadays they are suffering a lot.
leo maono yao yamekufa,
Nowadays their children have died.
hawana mbele wala nyuma,
They don't know where they are coming from, neither where they are going.
hawakujua tekniki za shetani anavyofanya kazi.
They never knew the tactics of the enemy.
Freemason wanataka kukamata dunia,
Freemason, they want to arrest the whole world.
hawataki mtu mwenye nguvu ya Mungu.
They don't want anybody who has got the anointing of God.
Idara zao zingine zinaenda mpaka kwenye maandiko.
Their department sometimes goes even to the scriptures.
Wale walioacha njia wanafundishwa maandiko.
Those who left the way, they are being taught the word of God.
Utawatambua wale kwenye idara ya maandiko ambao wamepelekwa kuzimu, wamepelekwa wanamwabudu shetani. Hata wakija kanisani ni watu wakubwa makanisani.
You will understand them because even if they were taken to hell and they were taught the scriptures. And even when they come back to church, they are also big people in the church.
Wao wanabezi sana kufundisha juu ya mafanikio na sadaka.
They base a lot in teaching about prosperity and giving.
Wao wanabezi sana, kabla hujamuona lazima ulete pesa.
Before you see him, you have to give money.
Kwa nini? Shetani hatoi cha bure.
Why? Because the devil doesn't have anything for free.
Tofauti wetu sisi watumishi wa Mungu, Mungu anasema toeni bure maana mmepokea bure.
The difference is that God has told us servants of God, give freely.
Hiyo ndio tofauti yetu na tofauti ya watumishi wa adui.
This is the difference between true servants of God and the servants of the devil.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you can understand.
Utumishi wetu tunapowaombea watu na watu wakafunguliwa, wakaponywa, kwa sababu hawajui sheria, sisi ndio tunawafundisha sheria watumishi wa Mungu.
Our servanthood, when we pray for people and people are set free and they are healed, because they don't know the word of God, we are the ones who are teaching them the word of God.
Hata akikwambia nataka kutoa sadaka yangu maana umeniombea,
Even if he tells you that I want to give my offering because you have prayed for me, teach him because he has come to you.
mfundishe maana amekuja kwako. Mwambie nimekuombea, hii sadaka yako fanya nauli, rudi
Tell him, I have prayed for you. This offering, go back with it.
siku ukipona, na Mungu kama amekuponya urudi uje umshukuru Mungu.
When you are healed, and when God heals you, come back and give thanks to God.
Andaa sadaka yako ambayo unataka uje umshukuru Mungu.
Prepare a good offering as you come to give thanks.
Sasa akija na sadaka, anaweza kaja na hela nyingi, anaweza kaja na ng'ombe, akaleta hata ardhi,
When he comes with the offering, he can come with a lot of money. He can come with a cow. He can bring a shamba, or he can bring anything else.
akaleta chochote kile. Atakapoleta ni haki ya mtumishi kula,
And when he brings it, it's the right of the man of God to use it.
maana Mungu amepewa shukurani,
Because God has already been appreciated.
Mungu amerudishiwa utukufu.
God has already received the glory.
Chochote anachomshukuru Mungu ni haki ya watumishi kula.
Whatever he has given thanks to God with, it is the right of the man of God to eat.
Nakumbuka mtumishi mmoja yuko hapa miongoni mwetu.
I want to remember one of the servants of God who is in our midst.
Yeye anatoka ukanda ya magharibi kule, mikoa ya magharibi, kama unaenda Bukoba,
He comes from the western side of Tanzania,
mpakani mwa kwenda Rwanda na Uganda.
on the border of Uganda and Rwanda.
Yuko hapa.
He's here.
Mtumishi huyu alipita mapito magumu sana,
This servant of God, he passed through a lot of challenges.
lakini Mungu akamwambia nitakudhihirisha kwenye mji huu.
But God told him that he's going to manifest him in that city.
Na unajua wengi wetu tunaanza katika hali ya chini.
And you know, many of us, we begin at a very low state.
Uanze mahali popote, ili mradi ujue Mungu amekuita.
Begin anywhere, so long as you know God has called you.
Usisahau hiyo, maana ndio atakaye kulinda,
Don't forget that, because he's the one who is going to protect you.
ndio atakaye kupa kuwajua kina Delila,
He is going to help you to know the Delilahs.
ndio atakaye kufahamisha mbinu zao.
He is going to show you their tactics.
Usione tu watu wanakuja wanafurahi.
Don't just be happy when people are coming.
Hawa watu ni wa Mungu,
These people belong to God.
na shetani naye anajiingiza huko huko.
And the devil also goes inside them.
Unaweza ukasema, hebu sema vizuri.
You might tell me now, say it in a proper manner.
Sio kanisa lililojaa ama ambalo halijajaa.
It is not all about a big church which is full or half full.
Sio kila mtu aliyekuja anamtaka Mungu.
It is not everybody who comes and receives God.
Hiyo kaa uelewe kwenye ufahamu wako.
You need to have that understanding within you.
Usipoelewa hiyo utaharibikiwa.
If you don't understand that, you will be destroyed.
Kwa sababu Tumesoma juu ya wana wa Ayubu.
Why? We have learned about the children of Job.
Wakati wamekusanyika,
When they had gathered themselves, It was a church from home.
ni kanisa la nyumbani. Ayubu alikuwa na watoto wengi
Job had so many children.
pamoja na majirani zake, wameenda kumwabudu Mungu.
And together even with the neighbors, they could gather together to worship God.
Wakati wanaabudu Mungu, shetani naye amekuja.
And when they are worshiping, the devil could also enter inside.
Alipokuwa anakuja, Mungu naye akaja nyuma.
And when he comes inside, God also could come behind him.
Sio kila mtu anayetangulia kuja kanisani
Not everybody who comes early in the church wants to receive God.
anamtaka Mungu. Sengine wanatafuta kujua madhabahu tutaitekaje.
Some of them, they are looking on how they can be able to attack the altar.
Ndio maana tunaona Mungu anamuuliza shetani,
That's why we see God is asking Satan,
hii kanisa ni la kwangu na wewe unatafuta nini kwa watoto wangu?
"This is my church. What are you looking in between my children?"
Alijibu kwamba mimi natafuta tafuta hapo kwa wana wa Ayubu.
He said that I'm looking, I'm running here and there, looking in the midst of Job's children.
Alisema hivyo?
Did he say that?
Alisema mimi nazunguka zunguka duniani mote.
He said that I'm running here and there in the whole world.
Anazunguka zunguka kuko mashariki ya kati,
Is he just running in the western part or the eastern part of this nation?
nazunguka zunguka duniani.
He is running around the world, all over.
Kama anazunguka duniani kote, ile ni roho.
If he's running all over the world, then he is a spirit.
Unapoabudu kanisani, sio kila mtu amekuja anamtaka Mungu.
And when we are worshiping in the church, not everybody who has come just to see God.
Wasiweze juu ya huduma yako katika jina la Yesu.
I declare they will not overcome your ministry in Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati moja
One time,
waliponitafuta, nilitafutwa sana,
they were just looking for ways to capture me.
kama ambavyo watumishi wengi wametafutwa sana.
Even as men of God have been, the devil has been looking after their life.
Lakini kabla sijasema hivyo, ngoja nimalizie ile nilikuwa naongea.
But before I finish that, let me finish up with what I was talking about.
Huyu mtumishi anayetoka kanda ya magharibi
This servant of God who comes from the western side of this nation,
hakujua Mungu atamdhihirisha kwa namna gani.
he never knew that how God is going to manifest himself.
Kwa hiyo anaombea watu wa Mungu.
So he was just praying for the men of God.
Akatangaza kanisa liko hapa.
And he declared that the church was to begin there.
Kakanisa kenyewe kadogo.
Just like a small structure.
Na unajua watu wa kwanza wanaokujaga ni wale wenye shida shida tu, vikongwe hawana mbele wala nyuma,
And you know, the first people who comes in the church, they are those people who are disabled and they have got a lot of problems.
na watoto watoto.
And maybe children.
Hiyo jue ni kipimo. Yesu si ndio mwanzo?
That's a test because Jesus is the Alpha.
Kama ukianza kanisa na watu wengi tena wenye maana,
If you begin a church with so many people who looks to be valuable,
hautamjua vizuri Mungu anatembeaje.
you will never know how God works.
Yeye ana mwanzo na hata ana mwisho.
He is the beginning, and he also has got an end.
Kama ana mwisho, hapa katikati unatembea naye,
If he has got an end, in between you move with him,
atakufundisha kumjua yeye vizuri.
He is going to teach you how to know him better.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Vinginevyo tutakuwa na viburi.
Otherwise, we are going to be proud.
Anajua tuna asili yetu,
He knows that we've got our natural man,
tunajua tuna kabila zetu,
and he knows that we've got our tribes, we've got our religion.
anajua tuna dini zetu. Kwa hiyo ukifanikiwa hapo utaona ni wewe.
And so when you prosper, you will feel for sure it is my own strength.
Kwa hiyo ana njia nyingi za kututengeneza na huku akijifunua.
So he's got many ways of preparing us as he continues revealing himself to our lives.
Kwa kufupisha,
In short,
akaja mtu mmoja ambaye amepelekwa mpaka India.
he was brought, okay, there was brought a man who had been taken to India.
Akasikia huyo mtu kutoka India ambaye alikuwa anasumbuliwa na sukari na kila kitu kibaya, alikuwa amefikia stage ya kufa.
And this man had been suffering from diabetes, and he had come to the very last days. He was almost dying.
Kwa hiyo akasikia, anambia, hebu nenda jaribu bwana, kuna huyo kijana, huyo mtumishi yuko pale kwenye kale kabanda pale, anaombea hapo ndio kanisa.
And so he was told, please go try that man of God. There is a man of God somewhere there in that structure who is praying for people.
Hasa hata anapokuja, unajua watu wanaangalia hata muonekano wako.
So when he was coming, people are looking even the way you look like.
Wanadamu wanaangalia muonekano wako, lakini shetani anaogopa, anasema jamani, mngemuona huyu mtu katika roho ni hatari.
Human beings, they look from outside. But if God could just allow these people to see the spiritual, this person is very dangerous.
Mtumishi wa Mungu alipofika akamuona huyo mtu,
So when the servant of God came and saw this man,
akasema nataka maombi.
and he said he wants to be prayed for,
Akamweleza jinsi ambayo Mungu alimsaidia kumweleza
And he told him the way God was helping him and just to believe in him.
na kumwaminisha. Akamwambia basi tumwamini Mungu sasa.
And he told him, let's believe in God now.
Akamwombea.
So he prayed for him.
Baada ya hapo
After that situation,
akasema mbona naona tofauti kuliko.
he started saying, I feel as if I'm receiving the healing.
Kesho yake akarudi akamwambia mbona nimepona.
Yesterday, the next day he came back and he said, I am healed.
Akamwambia nenda hospitalini.
He told him, go back to the hospital.
Kwenda hospitali akakutwa hana sukari tena, wakashangaa.
And when he went to the hospital, they tested and there was no diabetes anymore.
Mungu ana njia nyingi za kudhihirisha watoto wake.
God has got many ways to manifest his own children.
Kutoka hapo yule mtu alikuwa ni tajiri.
And after that, that man was very rich.
Utajiri hukumsaidia maana amepigwa na magonjwa.
The riches could not help him because he was sick for a long time.
Ameenda India sijui mara mbili alivyokuwa ananiambia.
And he had gone to India for 2 times.
Tanzania ameenda maeneo mbalimbali akiwepo Muhimbili hospitali ya taifa.
And in Tanzania, he had gone all over to seek for help, even including in Muhimbili Hospital.
Alipopona akamwambia Bwana, usilete sadaka yoyote, usiku utakuja kushukuru tu.
When he was healed, he told the man of God, don't bring any offering until you come to give thanks.
Akasema kila mahali nilipoenda naambiwa kwa tu kwanza leta sadaka ya ukombozi, leta sijui kitu fulani, leta ndio nikuombee. Akamwambia mimi nimekuombea, nenda, si umeona umepona eh? Jipange uje umshukuru Mungu, sio nishukuru mimi nyumbani kwangu. Njoo madhabahuni hapo kwenye kale kakibanda.
So the man of God told him, now that you have been healed, do not give any offering now. You go prepare yourself because you have already received the miracle. Bring the offering in church just to thank God in that small structure.
Watu wanaongozwa na Mungu, hizo ndio tabia za Mungu.
People who are led by God, that's the way God works.
Yule mtu akaenda akajipanga, akaja.
So that man went and prepared himself to come.
Akaja na hati ya shamba.
He came with a check to buy a farm.
Akatoa eka 8 zilizo karibu na mjini, eka 8.
He gave out 8 acres of land next to the town.
Watu wakashangaa.
People wondered.
Akasema Mungu aliyeniponya,
The God who has healed me, I'm giving these 8 acres.
natoa hizi eka 8. Akaandika kwa mwanasheria.
And he wrote it to the judge.
Wakatupigia simu.
So they called us.
Nikamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu,
I told him, you are the servant of God.
nenda ukasaini.
You go and sign.
Mungu amepewa.
God has received it.
Endelea kumwambia Mungu fanyie nini juu ya huko, ni maono yako, Mungu amekupa.
Continue asking God what you need to do because that's yours. And the vision because it is yours.
Msikilize yeye.
Listen to him.
Baada ya muda yule baba akaanza biashara.
After some time, so that man began again business.
Mungu akamfungulia mlango, anaenda nchi za nje.
God opened doors and he could go outside the nations.
Analeta bidhaa zake zinasambazwa, zinaisha haraka mpaka anashangaa.
And he could bring and sell his things, and they are sold very quickly until he was wondering.
Amekutanishwa na madhabahu iliyo sahihi.
He has been connected to the right altar.
Baada ya muda akatoa eka zingine 4, zikawa 12.
After some time, he gave again 4 good acres, and there were 12.
Baada ya muda akatoa eka moja nyingine ya kujenga kanisa katikati ya mji.
After some time, he gave another acre of land to build the church in the city.
Ghafla mtu huyu ambao alikuwa anamuona kama kakiraka,
After some time, this man who was being despised, and he did not even have anything.
hata afya hana, kapo kapo tu katumishi.
He was just a simple man.
Ukisimama na wale walioharibikiwa wanaojiita wenye dini kubwa,
When you sit with those people who have got many seats and they recognize themselves,
sana sana ataambiwa haka ni kaasi tu, hakajui.
sometimes he will be called a rebellious man.
Baada ya muda wakaanza kumwangalia kwa jicho tofauti.
After some time, they started looking at him in a different eye.
Wakasema huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
Because this is a true servant of God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you can understand.
Tukiwa waaminifu watumishi wa Mungu,
If we remain faithful as servants of God,
ukielewa njia ya kutembea na Mungu,
if you understand the way of walking with God,
Mungu anatakaga wadhihirishe mwenyewe watumishi wake mbele ya jamii,
God wants to manifest his servants before the people or the society.
na wala sio sisi kujitangaza.
Not we announcing ourselves.
Yeye anataka atutangaze.
He wants himself to do the announcing.
Si alimtangaza Joshua mbele ya Israeli?
He announced Joshua before the Israelites.
Mbona wewe hutaki akutangaze mbele ya jamii?
How comes you don't want God to acknowledge you in the society?
Vyombo vya muziki havikutangazi wewe kuwa ni mtumishi.
The vessels outside there, they will not acknowledge you as a servant of God.
Mkutano wa injili ni mzuri, lakini hakutangazi wewe ndio uwe mtumishi.
A crusade is good, but it will not just acknowledge that you are the right servant of God.
Vipaza sauti hivi havikufanyi ukiwa navyo ndio wewe ni mtumishi.
These vessels here we are using, they will not cause you to be a good man of God.
Vinaweza vikakusaidia ama visikusaidie.
They can help you or not help you.
Unaweza ukawa navyo au usiwe navyo, lakini mwache Mungu aanze kukutangaza.
You can be having them or not. But let God acknowledge you. And when God acknowledges you,
Watu wa namna hiyo huwa wanajificha.
such people like those, God hides.
Ukikutana nayo mpaka uambie huyo ndio fulani.
As you meet them, sometimes you'll have to ask whether this is the right person.
Si mtu wa maneno mengi,
He is not a person of many words.
ni mtu mkimya.
This is a silent person.
Hata kama umejaliwa kuongea, lakini si mtu wa kujiproud.
Even if you can be able to talk, but he is not a person who brags a lot.
Ni mtu ambaye wa kujitiisha.
He is somebody who is very submissive.
Unaonekana mtu wa kawaida tu,
You can be seen as just a normal person, but you are carrying the purposes of God.
lakini umebeba makusudi ya Mungu. Ukisimama mbele mahali,
When you stand before people somewhere,
ndipo watu wanasema huyu mtu ana kitu ambacho sisi hatuna.
people will say, this one has got something different in him.
Sema amina kama unanielewa Bwana.
Say amen if you can understand.
Hiyo ndio Mungu anayotaka.
That's what God wants.
Mungu anataka watu wa namna hiyo,
God wants such people.
sio watu wanaomtangulia Mungu.
Not people who goes before God.
Hawezi akakufundisha siri.
He cannot teach you the secrets.
Sasa kuna wakati ambapo walinitafuta
Now, there is a time that they were looking for me, the enemies,
maadui na wale walioacha njia.
and they who had rebelled.
Hakuna watu wabaya kama watumishi walioacha njia wakawa wanatumiwa na shetani.
There is nothing bad like men of God who rebelled against God and they started following Satan.
Ni wabaya kuliko wachawi wenyewe,
They are bad more than witch doctors because they know the Bible very well.
maana wanaijua Biblia. Nataka nikwambie kama huelewi hivyo vitu,
I want to tell you, if you don't understand those things,
si umsome mzee Samueli nabii,
read about Samuel the prophet.
wakati ambapo anamfuata yule mpakwa mafuta Sauli.
When he was following up Saul,
Sauli hakutaka kufuata Mungu anavyotaka, anataka yeye afuate jinsi anavyotaka.
Saul never wanted to follow what God was instructing him to do.
Wakati amekabiliana na Samueli,
And so after coming in contact with Samuel,
anamwambia mbona uliambiwa ukaangamiza wale wafalme na kila kitu? Mbona nasikia ng'ombe na kondoo na mfalme Agagi yuko hapa?
he asked him, how come you are told to go and destroy everything? But now I can see the sound of the goats and the sheep and the cows, and the king is here.
Imekuwaje mfalme?
How comes, O king?
Anajibu kwa kiburi, anasema mimi nimeyatimiza mapenzi ya Mungu.
And he answered proudly that now I've already accomplished the will of God.
Sauli akamwambia na hivyo na huyo mfalme wa Agagi na hiyo kondoo ndio maagizo alikokupa Mungu.
Samuel asked him, what about the king Agag and the sheep and the rest of the things? Is that what God told you to do?
Akasema watu walinishawishi tu ili tukatoe sadaka kwa Bwana Mungu wako.
He said that people just convinced me because they wanted us to go and give a sacrifice to your God.
Ubinadamu umejaa 70%, Mungu ana 30.
There was a lot of human or flesh in him, 70%.
Anataka kwa wanadamu aonekane na kwa Mungu anataka aonekane.
He wants people to be seen, and he doesn't also want to see God to be seen.
Ikakataa.
So he refused.
Samueli akakasirika.
So Samuel was angry with him.
Ilikuwa ni Mungu ndani ya Samueli.
It was God within Samuel.
Alipokasirika, kwa sababu Sauli amekosea na amekuwa na kiburi,
And when he was angry, because Saul had done evil and he was so proud,
akataka kutumia mamlaka yake
he wanted to use his authority.
kwamba unataka kunidhalilisha mbele za watu,
You want to oppress me before people
kwamba mimi nimekosea.
that have done wrong.
Sasa Samueli anataka kuondoka,
And so Samuel was just about to go.
akamkamata kwa nguvu.
He got hold of him.
Alipomkamata kwa nguvu, nini ilitokea watumishi wa Mungu?
When he got hold of him, what happened, servants of God?
Vazi la Samueli kararuka.
The garment of Samuel was torn.
Ndipo Mungu akamwambia Samueli,
And so God told Samuel, tell this person, from now henceforth, your kingdom has been torn apart.
mwambie huyo mtu, tangu sasa ufalme wako umeraruka na Bwana amekukataa
And God has rejected you openly.
wazi wazi. Mungu halii mboga jikoni.
God is not a compromiser.
Ni heri tusingeitwa watumishi.
It's better when we were not called servants of God.
Na baada ya hapo Mungu anasema kupitia kinywa cha Samueli,
After that, God speaks through Samuel.
asema kutii ni bora kuliko dhabihu.
And he tells him, obedience is better than sacrifice.
Kutii sauti ya Mungu
Obeying the voice of God
ni bora Kuliko dhabihu ambayo anaweza kafanya agano na wewe ukatembea akawa na kulinda kama alivyosema.
It's better than giving a sacrifice whereby sometimes you give and God protects you.
Kwa sababu unapotoa dhabihu na wakati uhusiano wako na Mungu si mzuri, ina maana gani?
Because when you're giving a sacrifice and your relationship with God is bad, then what does it mean? How much can it help you?
Nikitoa kila kitu alafu mimi nikaukosa uzima wa milele ambao ni Kristo Yesu, itanisaidia nini?
If I give everything that I have, then I miss eternal life, which is Jesus Christ. How is it going to help me?
Ni kama ndio alikuwa anamwambia Mungu haongagwi na sadaka. Mungu anataka kwanza utii alichokuambia.
It's kind of, he was telling him, you cannot bribe God with a sacrifice. God wants, number one, obey what he has told you to do.
Ndio maana watumishi wengi wanaelewa.
And that's why many servants of God understand
Kila mtu anayeacha njia huwa kuna namna Mungu amemuonya kabla.
that anybody who rebels against God, there is always, in the beginning, God warns him.
Lakini wakati mwingine wanashupasha singo, wanafikiri Mungu tu baadaye tamuomba rehema atakuja, Oh, Mungu sio wa nyumbani kwetu wala nyumbani kwenu.
And so sometimes they become stiff-necked and they say, oh, after I do this, then I'm going to ask God for mercy. But God is not like a man.
Mungu ni wa milele.
God is an everlasting God.
Sisi tunapita kama maua.
We are passing on like flowers.
Yeye anadumu kuaminiwa.
He has to remain trustworthy always.
Sisi tukifanya uzembe anaweza kaaminiwa na wengine.
If we become lazy, he can trust some other people.
Hatuwezi kumtishia.
We cannot just shake God.
Kama kuna wengine wanamuona Mungu kama kitu cha kawaida,
If there are people who can see God just like a normal person,
moyo wako aliyofanya agano na wewe, kataa.
refuse in your heart. Do not get used to God.
Kataa kumsaliti Mungu.
Refuse to betray God in your heart.
Ndio maana Samueli akamwambia, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
That's why Samuel told him, behold, obedience is better than sacrifice.
na kuasi kutii
And rebellion,
ni kama dhambi ya uchawi.
it's like the sin of witchcraft.
Ghafla mtumishi anapoasi
And immediately after the man of God rebels, in the world of the spirit, God sees him as a witch doctor.
katika ulimwengu wa roho, Mungu anamuona ni mchawi. Mungu hakagi na wachawi.
And God does not work with witches.
Shetani aliyekusababisha uasi
The devil who causes you to rebel,
anakupeleka kwenye kundi lake la Freemason.
he takes you to the Freemason people.
Kwenye ulimwengu wa damu na nyama mnaona mko pamoja.
In the world that we can see, we always see ourselves together.
Ulimwengu wa roho wae ni wa kundi lingine.
But in the spirit, they belong to another group.
Na watu wa namna hiyo utawaelewa tu ikiwa Mungu amekuamini kukufundisha elimu yake.
And such people, you will just understand them when you have allowed God to teach you his own way.
Ndio ile asubuhi nikakwambia Mungu akianza kusema nawe kwa ndoto, kwani unakimbiaga?
That's why I told you in the morning, if God starts speaking to you with a dream, how comes you always rush?
Na akikuona mara mbili mara tatu hawezi kukuamini.
And when he sees you doing like that, he cannot entrust you, or he cannot trust in you.
Serikali yoyote isiyoweza kutunza siri zake, mtu huyu anaondolewa haraka.
Any government which cannot keep their secrets, then this person is removed out very quickly.
Sasa kama wanadamu na serikali zetu nazo tulinda zinafanya namna hii, sembuse serikali ya mbinguni ya milele uliopewa neema, halafu wewe tu unapewa maono kidogo huyo, umepewa maono kidogo huyo. Oh, Mungu si wa namna hiyo.
If our noble governments, they work like that, and you who belongs to the government of heaven, you receive just a vision and you run with it. You receive a dream and you run with it. God does not work like that.
Hata akikwambia juu ya ndoto, lazima upambanue.
Even if he will show you with a dream, you will have to discern it.
Habakuki aliambiwa, andika ndoto hizi, maana si wakati huu, ni wakati ujao, nao zitafanya haraka kuja kutimilika.
Habakkuk was told, write this vision because they are not for this time. They are meant for the time to come. And do it quickly because they are going to come to pass.
Wewe unapewa ndoto, usubiri wakati, unaondoka nazo, utaharibikiwa.
When you are given a dream, you don't wait for the right time and you run with them. You are going to be destroyed.
Na Yesu bado ni Bwana.
And Jesus remains to be the Lord.
Alafu nataka kutembea duniani,
And you want to walk in this world, and you walk with the heavens,
utembee na mbingu, Mungu akuongoze katikati ya watu,
and God to lead you in the midst of people.
udhihirishwe mbele ya watu,
You be manifested before people.
upewe roho za watu kulea.
You be given the souls of people so that you can take care of them.
Alafu fahamu wa moyo wako hautulii.
And your understanding has not been settled.
Unataka kuonyesha kama wanasiasa wewe uko juu,
You just want to show yourself as a politician that you are there.
utaharibikiwa.
You're going to be destroyed.
Wacha wakati mwingine watu wakuone kama vile huelewi,
Let sometimes people see as if you are just a fool. You don't understand.
lakini kumbe wewe unawaelewa kila kitu.
But you understand them very well.
Wacha watu wengine saa ingine kanisani mpaka wasema hivi, pastor siku hizi hana macho ya rohoni, mbona dada fulani na mtu fulani wanafanya zinaa?
Let even sometimes people speak in the church. How comes pastor nowadays he doesn't see? There are some who are fornicating in the church and he doesn't see them.
Kumbe wewe unaelewa kila kitu ila hujapewa ruhusa.
Probably you understand everything, but you have not been allowed to speak it out.
Kwa sababu kanisa si la kwako.
Because the church is not yours.
Shida ya watumishi wengi ambao wamekosea,
The problem with so many servants of God who are messed up,
wamesimama wanajua makanisa ni ya kwao.
they stand up and they think that the church belongs to them.
Ukiweka hiyo kitu moyoni mwako,
And when you put that thing within your heart,
haimaanishi Mungu hajui kwamba amekupa wewe kusimamia kanisa.
it doesn't mean that God has not given you to just to oversee the church.
Ndio maana ujumbe unaomba kwake.
That's why you ask him for a message.
Ndio maana unalishirikisha kanisa tumuombe Mungu.
That's why you always tell the church, let's pray.
Kwani useme leo kanisa ni la kwako na unajua ni la Yesu?
How comes you don't tell the people that the church is very mature?
Atalijengaje kanisa wakati wewe unasema ni la kwako?
How are you going to build the church if you're saying it's yours?
Ndio maana wamama wachungaji wasipoelewa hiyo,
That's why the pastor's wife, if they don't understand that,
wamesumbua huduma za waume zao.
they are disturbing their husband's ministries.
Na yeye anataka kuonekana yuko mbele kuliko mume wake.
And she also wants to be in front, to be seen.
Mama rudi hapa, mimi ndio na maono. Na mimi niwe hapa.
The pastor's wife is being told, you go behind. I am the pastor of this church. But she tells him, no, I'm here.
Ukiona? Lakini sio nyie.
Not you.
Mama hatulii.
The pastor's wife cannot sit down.
Sio ninyi.
Not you.
Mama haoni kitu kidogo kanisani.
Whenever the pastor's wife sees something in the church, she has already spoken a lot about it.
Ameshaongea puku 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 puku. Mchungaji ukija kusikia
When the pastor hears about it, the hearts of many have been broken,
mioyo ya watu imeharibiwa, unakuja kushindwa uanzie wapi?
and you don't even know where you're going to begin solving it.
Unashindwa uanzie wapi?
As a pastor, you don't know where to begin solving the problem.
Saa ingine ulimwambia maono kidogo yaombee mkiwa wawili,
Maybe sometimes you gave her a vision so that you can pray both of you.
amebeba amekuwa ya kwake.
She carried the vision and it has become hers.
Ndio maana Mungu alikuwa ananiambia na mimi nikamwambia pastor, nikamwambia.
That's why God was speaking to me, and then I told the pastor.
Kumbe alikuwa pastor amemdokezea mke wake.
It was only the pastor who had told her.
Mama unaharibu huduma.
You as a pastor's wife, you are destroying the ministry.
Si uvumilie yakija mema, si utakula wewe mamsapu.
Just be cool. When they come, you are going to receive the blessings.
Wakati ilipoanza hayo mambo,
When those things started,
kumbuka niliwaambia asubuhi,
remember I told you in the morning,
usifikiri na mimi sikukosea.
I also did a mistake.
Nilijifunza, Mungu alinifundisha wakati nilipokosea roho yangu imewaka moto.
God was also teaching me after making a mistake, and my heart was just like fire.
Nikaja kumwambia mke wangu, nikamwambia mama,
I came and told God. I told my wife,
kanisa hili ni la Yesu.
this church belongs to Christ.
Wataletwa watu wazuri, wataletwa na watu wabaya,
He's going to bring good people, and he's also going to bring bad people.
wataletwa watu ambao hawana hekima.
He is going to bring people of wisdom.
Yesu anakusanya.
Jesus is gathering people.
Wengine wanafaa, wengine hawafai,
There are some who are good and others are bad.
lakini ndani yao wanamtaka Mungu
But within them, they want God.
na wamejua hapa kuna Mungu.
And they know very well there is God here.
Nikamwambia mimi na wewe nani ameitwa?
So I asked her, me and you, who has been called of God?
Akaniambia wewe mume wangu.
She told me, it's you, my husband.
Nikamwambia na wewe unanisaidia eti ni msaidizi wangu?
And I told her, now you are my helper.
Akaniambia ndio.
She said, yes.
Nikamwambia usinitangulie.
And I told her, don't go before me.
Nikamwambia kwenye kazi hii mama,
I told her, in this ministry, my wife, I want to ask you,
naomba hivi, tusiende kama mke na mume hivi.
let's not go as a wife and a husband.
Kwenye ndoa twende namna hii.
In the marriage, we should go like that.
Umeelewa? Kwenye ndoa tunaenda hivi.
You are mine? In the marriage, we walk like that.
Ikifika kwenye utumishi,
When it comes to the service of God, stay behind me.
kaa hapa. Nikitembea, fuata hatua zangu.
When we walk, follow my footsteps.
Kitu ambacho sijasema, kinachohusu kanisa usiseme.
What I've not spoken concerning the church, do not speak it.
Fuata hatua zangu.
You follow my footsteps.
Kitu ambacho sijakemea usikemee.
Whatever I have not rebuked, don't rebuke.
Fuata hatua zangu.
Follow my footsteps.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you can understand.
Sikiliza.
Listen.
Matunda yatakuja.
The fruit will come.
Maana Mungu hataki tuwe na aibu.
Because God doesn't want us to be ashamed.
Yakija matunda, mke wangu,
When the fruits come, my wife, you're going to eat.
utakula, utashiba.
You will be full of them.
Nikiwa na wewe nyumbani, ni mke na mume, niambie unataka kula nini?
When we stay at home together, a wife and a husband, tell me what you want to eat.
Unataka gari zuri la kutembea?
You want a good vehicle to go with?
Unataka kusafiri kwenda mahali fulani?
You want to go and travel somewhere?
Nakwambia hayo nakuhudumia kama mume.
I'm going to serve you as a husband.
Lakini saa ya utumishi,
But during the ministry, follow me.
follow me nyuma huko.
Nifuate kwa nyuma. Hallelujah.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen. Hallelujah.
Kwa sababu, sikiliza, sikiliza, sio tunawadhalilisha watu wenzetu, ni njia ya kumlinda,
Because, listen carefully, not because we don't like them. It's a one way of protecting them.
kwa sababu wewe unalindwa, umepakwa mafuta.
Because you are the one who has been anointed of God.
Kuna saa maadui wanataka kurevenge.
There is a time whereby the enemies want to take revenge.
Wakija wakikuta mke wangu yuko mbele,
When they meet that my wife is in front of me
wakati akupakwa mafuta hayo,
and she has not been anointed,
atapigwa na ile roho ya kisasi.
she is going to be hit by that spirit of revenge.
Ndio maana unachokuta wake wengi wa wachungaji wamekufa.
And you will find that most of the pastors' wives, they have died.
Usifikiri ni kitu cha mchezo.
Don't think it's a joke.
Usifikiri ni mchezo.
Don't think it's a joke.
Wanaharibiwa.
They are destroyed.
Ulimwengu unajua sana kuliko mimi na wewe.
The world knows better than you and me.
Mama anapotangulia kanisani wakati hajapakwa mafuta,
When the woman goes before in the church, when she has not been anointed,
atavurugwa na nguvu za kichawi.
she is going to be attacked by the powers of witchcraft.
Na akivurugwa na nguvu za kichawi,
And when she is attacked by the powers of witchcraft,
itakuwa gharama sana kumrudisha hapa.
it will be so costly for you to bring her behind you.
Ukitaka kumrudisha hata kwa mamlaka,
If you want to bring her back to the authority, she's ready to call upon the elders and talk a lot concerning her.
yuko tayari kukuitia wazee wa kanisa na kupiga makelele. Wacha apige kelele, awite na wazee, njoo mueleze taratibu zilizopo ili kanisa likae vizuri.
Let her make a lot of noise and talk to the elders. Show her the order so that the church can be well.
Wangapi wananielewa kitu?
How many people can understand this?
Hiyo ndio njia pekee ya kumlinda malaika wako.
That's the only way you can protect your angel.
Na wao ni waombaji wazuri.
And I'm telling you, they are good intercessors.
Mungu anawapaka ufahamu mkubwa.
God has given them a lot of understanding.
Wacha akushauri ukiwa nyumbani.
Let her counsel you back at home.
Wacha akwambie maono na ndoto zake akiwa nyumbani.
Let her tell you about her dreams and visions at home.
Na Roho Mtakatifu atathibitisha ndani.
And the Spirit of God shall reveal it within.
Utaomba.
You are going to pray.
Na yakienda kutokea, mwambie mama usinyamaze, usiongee.
And when they come to pass, tell her, my wife, don't speak.
Ni Mungu.
It is God.
Maana naye anataka ongea, anasema ile niliyokuambia si umeona, si umeona?
Because she wants to proclaim it.
Si nikwambia Mungu, si umeona, si umeona?
Whatever I told you, it has come to pass.
Tunatumiwa kama vyombo.
We are used as vessels.
Wewe ni msaidizi.
You are the helper.
Ndio maana hata Roho Mtakatifu ni msaidizi.
That's why even the Holy Spirit is a helper.
Anachukua kutoka kwa Yesu na kwa Mungu.
He takes from God and from Jesus.
Alafu yeye ndio anachukua mamlaka hayo ndani yako, alafu ndani ya Mungu analeta ndani yako, alafu yanafanya kazi.
He takes that authority from God and puts it in you, and it starts working.
Miujiza inafanyika kwa kuwa ni Roho msaidizi, Roho Mtakatifu anamwakilisha Yesu.
And miracle starts working because the Holy Spirit is our helper. He represents God.
Ndio maana saa watu wanaposhuhudia
And therefore, whenever people are giving a testimony,
hawasemi namshukuru na kumwabudu Roho Mtakatifu, wanasema namshukuru Yesu aliniponya.
they don't say that I'm giving thanks to the Holy Spirit. They say, I'm giving thanks to the Lord Jesus.
Akishafanya ile miujiza aliyotumwa na Yesu na Mungu,
After working out the miracles that he was sent to by Jesus and God,
maana Roho Mtakatifu hatoi yaliyo ya kwake, anatoa kwa aliyo Yesu.
because the Holy Spirit does not give that which belongs to him, but for Jesus.
Anakuja ndani ya mtumishi anamuongoza,
He comes to the servant of God and leads him.
alafu mambo makubwa yanafanyika.
And after that, many, many great things happen.
Saa yanapofanyika sasa,
When they are happening now,
hataki Roho Mtakatifu atukuzwe.
he doesn't want the Holy Spirit to be glorified.
Yeye anakwenda kukaa nyuma ya Yesu.
So he stays behind Jesus.
Alafu watu wanamuinua Yesu.
And he continues glorifying Jesus.
Wanamuinua Yesu.
He continues to glorify Jesus.
Yeye anajificha huku kwa Yesu.
He hides behind Jesus.
Kumbuka ndio Roho aliyemfufua Kristo.
Remember, this is the Spirit of God who resurrected Christ.
Kumbuka Roho ndio anayeliongoza kanisa.
He is the one who is leading the church.
Tambua haya mambo na mipaka yake,
Remember these things and you just understand the way they work.
yatakusaidia sana.
They are going to help you a lot.
Niongeze nimalize.
Should I finish or should I continue?
Wakati walipokuwa wananitafuta,
When they were seeking for me,
wakaona kila eneo wamenikosa,
and they missed me in every area of my life.
wanakanikosa kwa maneno mabaya wanaoninenea.
They missed me in the evil things that they were speaking against me.
Wakatengeneza njia, wakasema mimi niliwahi kumpiga mchungaji ndio nikaanza kanisa.
And they started talking about me having beaten a pastor, and that's how I began my church.
Hata wachungaji waliokuwa wananifahamu wakanifuatilia kujua ukweli.
Even the pastors who knew me, they came to me asking me the truth.
Wakakuta nina barua iliyo halali iliyotoka kwa pastor ambayo mimi sijawahi kugombana naye.
And they found that I had a letter which was very legal. I had never beaten another pastor.
Nikatengenezewa kila issue.
And they prepared all kinds of plans.
Wakakuta mimi siongei, wao ndio wanaongea kwangu, hawapati neno, nimenyamaza kimya.
And they found me that I could not talk. I was silent. It was only them who were speaking.
Wakanitafuta kwa ajali, Mungu akanisaidia.
They were looking for me in accidents, but God protected me.
Wakanitafuta kupitia watoto wangu wakawaharibu, saa nyingine wakashindwa hata kusoma vizuri, Mungu akanisaidia.
They were looking for me through my children, and sometimes they could not even learn or study well. But God helped me.
Nilipita njia nyingi ngumu sana.
I passed through very difficult ways, challenges.
Mwisho
Finally,
kulikuwa na mshirika mmoja
there was one of the members of the church.
anafanya biashara kutoka Nairobi, analeta Tanzania hapa Arusha, anarudi Nairobi.
He does business from Nairobi to Arusha.
Kipindi hiyo ukienda Nairobi kununua suti,
During those days, as you go to Nairobi to buy a suit,
bei yake ilikuwa ni chini kidogo, watumishi wanaelewa.
the cost was very low by that time.
Wakati hapa Arusha ilikuwa suti inauzwa 300,000, 350,000, alafu Nairobi ukichange pesa unanunua kwa 50,000 ya Tanzania.
In Nairobi, you could buy with 50,000 Tanzanian money. But in Tanzania, you had to buy with 350,000 shillings.
Kwa hiyo nikashauriwa na rafiki yangu, ni askofu mmoja yuko hapo Nairobi maeneo ya Dandora.
So I was counseled by one of the men of God in Dandora, Nairobi.
Kaniambia wakati mwingine ukiwa na hela, kama kuna mtu namfahamu mwaminifu, unajua size ya suti yako, mwagize aje achukue hapa Eastleigh.
And he told me, if sometimes you want to buy something, you can send somebody whom you believe in or trust in Nairobi so that he can buy for you the suit.
Kwa hiyo siku moja nikampata mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa tu anakuja kanisani kwetu.
So one day I met one of the businessmen who was a member in our church.
Tukaongea naye,
I talked to him
alafu tukakubaliana.
and we agreed.
Akaniambia tu mradi unipe size, nitafika pale nitanunua hiyo suti.
And he told me, just give me the size, and when I go back to Nairobi, I'm going to buy you the suit.
Nikamweleza mke wangu.
I told my wife.
Tukamwagiza tukiwa na mke wangu.
So we asked him to go and buy for us when we were with the...
Alipofika Namanga, akanikumbusha tena, akaniambia hebu niambie kwa usahihi nisikosee baba, umesema size ngapi?
When he went to Namanga, he reminded me and asked me, what size did you really want? Just clarify.
Nikamwambia size ya 52
And I told him size 52.
ya suti.
Yes, of a suit.
Akaenda na hiyo rangi aliyokuwa anataka,
So he went, and the right color that he needed.
akaenda kuniletea suti nzuri nyeusi mpya,
So he went and brought me a very good suit, new.
akaileta.
He brought it.
Tukakutana hapa mjini tukiwa na mke wangu.
We met here in the town with the wife,
Pesa iliyokuwa imebaki tukampelekea.
and the money which was remaining, we give it to him.
Mke wangu akapokea ile suti.
And so my wife received the suit.
Tukaondoka kwenda nyumbani tukiwa na furaha.
After that, we went home and we were very happy.
Nikangojea Jumapili itafika saa ngapi niitilie suti.
So I was very eager, waiting for Sunday so that I can put on my new suit.
Si unajua kitu kipya kilivyo kizuri bwana.
You know, a new suit is very tempting.
Nani asiyetakaga kitu kipya bwana?
Who doesn't like a new thing?
Kwa hiyo nangojea Jumapili itafika saa ngapi?
So I was waiting for Sunday to come.
Ilikuwa ni Ijumaa.
It was Friday.
Kwa hiyo Jumamosi tukashinda, Jumapili asubuhi nikaoga.
So on Sunday morning, I just took a bath and I was ready.
Nimejiandaa vizuri.
I was prepared.
Na neema ya Mungu imekuwa juu yangu.
And the grace of God has been upon me.
Sasa navaa suti mpya.
And put on my suit.
Mama kaniambia funga na ile tai ingine ile.
And my wife told me, you go get the other tie.
Tunapigiana kelele huko chumbani, kaambia hii si nimea hii, asema sio hiyo, ile nyingine.
And my wife told me, no, not this one. You go take the other one.
Bishop anavaa suti.
A bishop puts on a suit.
Kioo kikubwa kiko hapo mbele.
And there is a big mirror in front.
Najiweka vizuri na kwenda madhabahuni sasa.
So I put myself well and I was ready to go to the altar.
Mwisho tukaondoka na mama kanisani.
So we left, both of us, in the church.
Kabla sijafika kanisani,
Before I get to church,
nikasikia mwili wote ni kama kila sekunde ni kama unabanwa.
I was feeling as if there is something that was punching my body. Something was punching my body.
Kadri ninavyoendelea nakosa hamu.
As we continued, then I lacked peace.
Mwisho mwili wangu ukawa kama umekakamaa.
Finally, it's kind of my body was frozen.
Nikasimama madhabahuni nikaona kama ufahamu wangu unapotea.
I stood on the altar and I saw as if I was getting confused.
Nilipoanza kuhubiri ujumbe niliokuwa nimepewa,
As I started preaching the message I had been given,
nikaona kama nataka kupoteza network.
I felt as if I was losing the network.
Nikajua hapa kuna kitu fulani kimekuja.
And I felt that there is something here, an attack somewhere.
Na niko madhabahuni.
And I left out of the altar.
Nikajua nikidondoka hapa ndio nimekwisha.
And I knew that if I'm going to fall on this altar, I'll be finished.
Nikamwita kiongozi mmoja wapo wa ibada.
I called the leader of the service.
Nikamwita na mzee wa kanisa.
I called the elder of the church.
Nikamwambia abudisha watu.
I told him, just allow people to worship.
Wacha watu wa Mungu waombe.
Let the people pray.
Mimi natoka.
I'm going.
Hawezi kuniuliza swali, mimi ni askofu.
He cannot ask me a question. I'm a bishop.
Nilipotoka,
When I left, people were worshiping.
watu wanaabudu. Mke wangu akaona natoka akanifuata.
And my wife, when she saw me, she followed me.
Nikamwambia endesha gari twende haraka nyumbani.
I told her, drive the car very fast, we go back home.
Nikamwambia hali yangu ni mbaya.
I told her my situation is bad.
Nikidondoka hapa nakufa.
If I'm going to fall here, I'll die.
Nikaona mauti.
I saw death.
Hali yangu ikawa mbaya.
And my situation was very bad.
Nilipofika nyumbani,
When I came back home,
nimeliacha kanisa, nikapitiliza chumbani.
I have left the church. I went to my room.
Siwezi kuchuchumaa kwenda uani.
I cannot bow down like this.
Hali yangu kama nachanganyikiwa.
It's kind of, I'm getting confused.
Nikamweleza mke wangu.
I told my wife about the situation.
Nikamwambia mke wangu niombee.
I told my wife, pray for me.
Mama akakemea kweli kweli.
And my wife really rebuked that spirit of death.
Sisikii hata kauwepo.
I could not even feel the presence of God.
Nikasema basi sasa.
I said, now.
Kaambia mama sasa, hii kitu si nzuri.
Now. This thing is not good.
Hebu nitandikie hapa chini.
Just prepare something somewhere down.
Nikalala hapo chini.
So I slept down.
Nikamuuliza Mungu.
I asked God.
Nikamwambia Mungu, najua ufahamu wangu unaenda kuharibika na sijui kinachokwenda kutokea, mwili wangu umeharibika.
I told God, it's kind of my understanding has been destroyed and I don't know what is going to happen to my body.
Na sijajua usiku ulinipa ujumbe na ukanipa maelekezo, lakini imekuwaje nataka kufa?
I asked God, throughout the night you gave me a message, you spoke to me. And how comes now I feel like I'm just about to die?
Na wewe ndio unanilinda mimi.
And you're the one who protects me.
Mlango gani uliopata nafasi?
Which gate got an opportunity in my life?
Ama unanifundisha nini?
Or what are you teaching me?
Nikamwambia mke wangu,
I told my wife, I ask you,
ninaomba utakuwa unakuja kusukuma huu mlango pole pole, sitaki kelele.
When you come in, you come very quietly because I don't want any noise.
Waambie watoto,
Tell the children,
sitaki kelele.
I don't want any noise.
Hata kesho wakienda shule, kila kitu hapa kiwe taratibu.
Even tomorrow as they go to school, Everything should be done in order.
Ninaona hali imeharibika.
Because the situation is bad.
Baada ya hapo, nimeomba lisali moja kimya.
After that, I've been praying for 1 hour, then I was silent.
Masaa ya la pili la tatu kimya.
The second hour and the third hour, and there was silent.
Nikamwambia Mungu, kama unaua watu silence namna hii,
I told God, if you're going to kill people like this, quietly, God, I commit my life to you.
basi najikabidhi kwako. Maana sasa usemi,
Because you're not speaking to me.
Basi.
So you kill me like that.
Baadaye nikachukuliwa na usingizi.
After some time, I fell asleep.
Mungu akanijia.
And they came to me.
Akaniambia kosa si la kwangu.
They told me you have got our garment.
Akaniambia kosa ni la kwako.
Oh, he told me you are the problem.
Nikamwambia nimekosea wapi?
Where did I go wrong?
Anakaambia ulipoagiza suti
He told me when you asked somebody to go and buy for you the suit, it is a good idea.
ni jambo zuri. Ulipopigiwa simu kutoka Namanga
When you are called through the phone from Namanga
kuhakikisha kipimo,
to make sure the size,
kuzimu ilidaka mawasiliano.
hell also received the information.
Walikushindwa kila mahali,
They missed you everywhere,
wakapata huyo mtu.
and they got that opportunity.
Akaniambia huyo mtu
And they said that that person,
ni mtakatifu isipokuwa kiwango chake kiko chini.
he is a holy man, although his spiritual life is low.
Kwa hiyo adui alichofanya,
So what the enemy did, as he finished his duties,
alipomaliza shughuli zake, adui alimpeleka straight mpaka kwa wakala wao.
the enemy took him direct to where the agents of the devil are.
Wakala wa kuzimu anayeuza nguo.
The agents of Satan who are selling clothes.
Na zile nguo zikaandaliwa haraka haraka kuzimu,
And those clothes were prepared very fast in hell.
zikanenewa mauti, wakilitaja jina Elibariki Sumbe.
And they were covered with death. They were speaking death through the name of Elibariki.
Na wamekaa kuzimu wanashangilia na kutoa sadaka wakijua wamemuua mtumishi mwenye nguvu
And they are staying in hell. And they were clapping and giving offerings, knowing that they have killed the man of God,
ambaye wamemkosa kwa Mandelila,
of whom they have missed through Delilah.
wamemkosa kwenye vyakula, wamemkosa kwenye zawadi, wamempatia hapa.
They have missed him through food. They have missed him through gifts. They have gotten him here.
Kwa hiyo yule dada
So that lady,
alishikwa ufahamu wake,
her understanding was all, and she was being led without her knowledge.
akawa anaendeshwa kama remote, akapita maduka yote pale Eastleigh,
She passed all the shops in Eastleigh,
akapelekwa mpaka kwa yule wakala wa Freemason.
and she was taken to that agent of Freemason.
Alafu yule naye alikuwa anajua,
And that person who knew the situation,
kaambiwa suti ya Sumbe ndio hii.
and he was told, this is Sumbe's suit.
Hii hapa.
Here it is.
Ulitoka nataka size gani?
Which size did he want?
Akamwambia si, naona ni kama ya mtumishi. Sasa akacheka, ulijuaje? Akasema size gani?
Oh,
52. Sema hizi ndio zinakuwa size ya watumishi.
these are the sizes for the servant of God.
Tena atafurahi, ataenjoy, atakuona wa maana, mpelekei.
And she was really enjoying, and she was telling her now, he will be very happy with it.
Kumbe anaongea na Freemason,
He's talking, but he knows the secret behind.
moja ya malango ya kuzimu.
It's one of the gates of hell.
Wasema huyu mtu alijifanya mjanja,
And as if this person was wise, and he's being led by his own God, this is the end of him.
eti anaongozwa na Mungu wake. Leo ndio mwisho. Sasa mimi nimefika tu nikajua suti ni mtuma mtakatifu, hana shida.
And after that, I knew that I had sent somebody who is holy to bring me a suit.
Ndipo Bwana akaniambia, ulipoivaa ile suti ulivaa mauti.
And my Lord told me, when you had put on the suit, you had put on death, the spirit of death.
Mauti
Death,
hata ukikemea haikemeki.
even if you rebuke it, it will not go.
Mauti,
Death, the spirit of death.
umeenea mauti,
You have covered yourself with death.
unauawa na mauti.
You are killed with the spirit of death.
Akasema watumishi wangu wengi wameuawa namna hiyo.
And he was telling me that many of my servants have been killed like that.
Alipomaliza kusema,
When he stopped speaking to me,
nikamwambia Baba, asante kwa sababu umefungua mbingu kusema.
I told him, God, I thank you because you have opened the heavens to speak to me.
Mungu akifungua mbingu kusema ndio mwanzo wa uponyaji wako.
When God opens the heavens to speak to you, it is the beginning of your healing.
Hata kama ilikuwa wakufa, maadamu mbingu ikisema utapona.
Even if you are just about to die, but when the heaven speaks, you are going to be healed.
Nikamwambia Mungu, na wewe unajua sijawahi kupitia kwenye utumishi huu.
I told God. And God, you know very well, I've never messed up in this ministry.
Umetoa kwenye Uislamu.
You have removed me from Islam.
Wewe ndio uliyeniahidi kunitumia.
And you have promised to use me.
Wewe ndio uliniambia umeniandaa kuwa mtumishi wako.
And you promised me that you have prepared me to be your servant.
Niliwaamini watoto wako kwa sababu umewanunua kwa damu yako.
You believed me as your child because you have bought me with your child.
Sikujua mbinu ya namna hii kama inaweza kuwa.
I never knew that such a thing can kill me.
Sasa wewe kwa nini hujamlinda yule mama?
How comes you have not protected that woman?
Umesema njoo tusemezane, asema Bwana.
God says that come, let's reason together.
Naomba unisaidie. Kwani hujamsaidia huyo mama kwa ajili yangu?
I want you to help me because how comes you never helped that lady on my behalf?
Nilijua atanijibu kwa sababu mbingu imefunguka.
I knew that he's going to answer me because the heavens were already opened.
Akaniambia hivi, niliacha kuzimu
He told me, I left hell
ijaribu pigo lao la mwisho
to test you the last test
ili wajue mimi ni Mungu niliyekutenga.
so that they can know that I am the Lord God who has called you.
Ndio alinijibu. Lakini nikamwambia Mungu, na wewe unaangalia sasa mpaka niangamie.
And I was asking God, how comes? How do you allow this?
Sasa kuinuka hapo siwezi kuinuka.
And because I could not rise up from there, everywhere the things are bad.
Kila mahali kumeharibika. Nikamwambia sasa Baba nifanyeje?
I asked God, what should I do?
Ili nisife basi hao wajue wewe umeniita.
So that I cannot die, these people to rejoice over me.
Akaniambia utalala hivi kwa tumbo
He told me that you're going to sleep on your stomach
masaa 12.
12 good hours.
Kisha asubuhi yake
And after that in the morning, you're going to sleep as you are facing upwards 12 good hours.
utalala chali masaa 12. Nisikilize, itakusaidia.
Listen to me. It is going to help you.
Kumtumikia Mungu iko gharama.
Serving God is costly.
Sio tu kupata sadaka na kula na kujisikia wewe ni mtumishi.
It is not just a matter of receiving offering. You eat and you feel good as a pastor.
Ina gharama lakini inalipa.
It is costly, but it is worthy.
Kisha nikamwambia Bwana, kwa nini hivyo hivyo?
After that, I asked God, how comes?
Na wewe ni Mungu mwenye nguvu.
And because you are a powerful God.
Kaniambia kwa sababu nataka kushusha nguvu zangu,
He told me because I want to release my power,
maana hizi nguvu hazikemeki kwa jina la Yesu.
because these powers of darkness cannot be rebuked by the name of Jesus.
Zinahitaji nguvu zangu zisogee ili ninyonye zile nguvu za mauti.
They need my power so that my power can take away the spirit of death.
Haujasoma Biblia yako kwamba mauti imeshindwa na uzima?
Have you ever read your Bible which says that death has been overcome by life?
Asema tashusha uzima wangu juu yako,
And he says that I'm going to release my life upon you,
ambao utashinda ile mauti iliyo ndani yako.
which is going to bring down the death that was upon you.
Ndio maana nakupa maagizo hayo.
That's why I'm giving you this instruction.
Kwa hiyo nikalala, nikaona katika roho
So I slept. I saw in the spirit,
ikaja nguvu kama godoro,
there came some powers like a mattress.
likaja likaishia hapa, halijanigusa wala hajaenda mbali, likaishia hapa.
And that power rested on top of me.
Nikapewa neema ya kuona,
I was able to see.
nikaona ile nguvu inakuwa kama sumaku.
I saw that power as if it's that one of a magnet.
Ile sumaku naona vitu vinatoka huku,
And through that magnet, I could see some things which were coming from my body, which was, I was being told it's death.
ambao nimeambiwa ndio mauti, vinaruka vinakuja kwenye ile godoro, vinanyonywa hapo.
They come out and they are attracted to the magnet.
Zoezi likaendelea
And so this continued until I found myself asleep.
mpaka nikajikuta nimelala. Asubuhi saa 11
Early in the morning at 5 o'clock,
na nusu hivi, nikasikia sauti kaniambia lala chali.
5:30 in the morning, I heard a voice telling me, now turn around.
Nikakumbuka niliambiwa jana.
I remembered what I had been told the previous day.
Nikageuka nikalala chali.
So I turned around and slept facing upward.
Mpenzi wangu nimeshampa tahadhari, yuko makini, kumetulia.
And I had already told my wife that everything has to go silent.
Nikaona ile nguvu ikashuka tena,
I saw that power coming down again.
ikakaa usawa huu mpaka chini.
And the power came on top of me until to the left.
Nikaona vitu vinatoka kwenye tumbo langu na mwili wangu
And it's kind of, there were some things which were coming from my body, and they could be attracted to that magnet.
vinanyonywa. Ilipofika saa 12 kama na robo, nikasikia sauti kiniambia, sasa nimekufungua uko mzima.
In the evening around 6:30, I heard a voice saying that now you have been set free, you are okay.
Wakati huo huo
During that time,
maajenti wamezusha habari,
the agents of the enemy have been spreading the news.
wanasema tumesikia Sumbe ameugua ghafla, sijui amekufa, sijui yuko wapi. Habari zinaenea chini kwa chini.
There were news which were being spread that we have heard that Sumbe is dead and things are happening.
Nilipotoka siku ya Jumatano kwenda kanisani,
When I woke up on Wednesday to go to church,
kila mtu aliogopa kusema, maana nani atakayeanza, maana nitamuuliza nani alikwambia.
everybody feared to say because they were wondering how are we going to say that we got the news?
Sema amina kama unanielewa Bwana.
Say amen if you understand.
Usipofundishwa hayo pia ni mafundisho.
If you are not taught or if you have not received any teachings, these are also teachings.
Usipofundishwa kwenye vitu vigumu namna hiyo,
If you cannot be taught with hard things like that,
upeo wako hautaelewa gharama ya msalaba na gharama ya kazi ya kuzimu inavyofanya kazi.
you will not understand the cost of carrying the cross of Christ and serving God.
Utaenda kidini kidini tu kwa sababu mmekubaliana kwenye kikao.
You will go in a religious manner because you have agreed in a meeting.
Utaridhisha ridhisha watu kwa sababu wamekushauri.
You will just go and make people satisfied because they have already cancelled you.
Jambo kwa hilo nalo ni jema.
Although that one is also good.
Mwisho,
But at the end of everything, when I left that place,
nilipotoka hapo nikafanya hivi, nikaona viungo vyangu vimerudi.
I could try to bend and I felt now my body could move.
Machozi yalitoka bila kuambiwa toka.
I started crying without even my knowledge.
Nikajua ni roho yangu ilikuwa inalia mbele za Mungu.
And I knew that it was my spirit which was crying before God.
Nikampenda Yesu kuliko alivyonitokea kwa moto.
And I loved Jesus more than the way he revealed himself through fire.
Ndipo nikajua lile neno linalosema kwenye Yohana 15 mstari wa 5b, maana pasipo mimi Yesu ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
And I understood the word that says in John chapter 15 verse 5 that without me you can do nothing.
Unaweza ukaombewa na kila mtu, lakini bila yeye kuingilia kati huwezi kufanya kitu chochote.
You can pray by everybody, but not unless God intervenes, you can do nothing.
Ndipo nilipoinuka hapo nikamshukuru
So when I left that place, I thanked him.
Bwana. Akaniambia zile nguo usizishike wala mke wako asizishike.
God told me, those clothes your wife should not get hold of them.
Zitoe na fimbo,
Remove them with a stick.
zipeleke kwenye pipa
You take them to a tank.
na hiyo fimbo yake.
And with a stick.
Chukua mafuta ya taa,
Take some paraffin.
washa,
You light a fire.
teketeza hiyo nguo.
Make sure that you make sure you light the fire and it's gone.
Nikashinda mauti.
So I overcame death.
Na wewe ukashinda mauti katika jina la Yesu.
You are going to overcome death in Jesus' name.
Na wewe ukashinda mauti katika jina la Yesu.
You are going to overcome death in Jesus' name.
Mauti yote iliyotegewa kwenye kanisa lako,
Whichever death that has been prepared for your child,
mauti yote iliyonenewa ikachukuliwa udongo wa kanisa lako,
whatever death that has been prepared by taking the soil of your church,
mauti yote iliyotegewa kwenye ofisi yako na kazi yako na ofisi yako na shule yako,
whatever death that has been prepared in your office, in your work, and in your church, through this testimony,
kupitia ushuhuda huu, mauti hiyo iondoke kwa jina la Yesu.
death has to leave you in Jesus' name.
Mawakala hao waharibikiwe kwa jina la Yesu.
And we destroy those agents in Jesus' name.
Daima uwe juu kwa jina la Yesu.
And you be lifted on high in Jesus' name.
Wala roho za Delila zisikukamate usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I declare that Delilahs will not get hold of you in Jesus' name day after day.
Ndio maana vitu hivi mimi sivifundishi kinadharia.
That's why we don't teach theologically.
Mungu aliniambia nitakufundisha kwa vitendo mimi Mungu.
And God told me that I'm going to teach you practically because I am God.
Kisha kwa sababu nimekuitia kuwafundisha watumishi wangu,
And because I've called you to teach my servants.
ndipo tawafundisha kihalisia.
That's why you're going to teach them practically also.
Kwa niko hapa si kwa sababu naiga mafundisho ya mtu fulani.
So I'm not here because I just want to imitate somebody's teachings.
Niko hapa kuiga kile mbingu inapokaa na mimi kuniambia.
I'm here to say what the heavens are telling me to tell you.
Utakapoondoka mahali hapa,
So that as you leave this place,
mguu wako hakuna atakayejikwaa.
nobody is going to struggle in their feet.
Utakapoondoka hapa, utakuwa na alama maalum ya Mungu kwa ajili ya utukufu wake.
As you leave this place, you'll be having the mark of God for his own glory.
Utakapoondoka mahali hapa, mbingu zikawe wazi, sauti yake Mungu ikawe wazi juu yako katika jina la Yesu Kristo.
As you leave this place, the heavens and the voice of God shall be real in your life in Jesus' name.
Na haya yote yanapokwenda kutokea kwako,
And as this is going to come to pass to you, I request that you don't lift yourself up.
moyo wako usiinuke. Moyo wako unajificha kwa Mungu.
You better hide yourself in God.
Unapotokezea kwa watu,
When you come before people,
wasijue ulikuwa umekaa kwa Mungu, ili wamuone Mungu ndani yako.
let them not know where you are before God, so that they can know God within you.
Sema amina kama unanielewa.
Say